إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمني ما جهلت وذكرني ما نسيت برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la ucha Mungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumudhi na kumuasi Mola wake. Ikhwata alislami wal iman, ahbaba rasulillah, qabla an adkhula fi almawdu'i mubasharatan, kabla ya kuingia ndani ya khutba yangu moja kwa moja mubashara kabisa, nitangulize kuomba radhi juu ya mabadiliko ya anwani ya khutba yangu. Anwani ya khutba ambayo tulipata kuitangaza kupitia katika social media mbalimbali, ikiwemo na akaunti mbalimbali zilizo chini yangu, tulitangaza ya kuwa khutba yetu ya leo ni kuishi na ile siku ya kihistoria, tukio kubwa kabisa la kihistoria lililotokea Ramadhani ya 17.
Tukio lililotokea Ramadhani ya 17 katika zama za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikiwa ni Ramadhani ya kwanza tangia Ramadhani ifaradhishwe. Nini maana yake? Maana yake funga ya Ramadhani imeletwa mwaka wa pili wa Hijra, imeletwa pamoja na nguzo ya zaka, kwa pamoja ziliteremshwa mwaka wa pili wa Hijra. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam maisha yake amejaliwa kufunga Ramadhani 9 tu. Funga imeletwa mwaka wa pili na ndipo alipoanza kufunga mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na mtume wetu akafariki mwaka wa 11 wa Hijra, mwezi wa Rabiul Awwal, kwa kizungu ni mwezi wa April, ambapo hakujaliwa kuona Ramadhani ya 10. Kwa hiyo tukichukua Ramadhani ya mwaka wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, wa nane, wa tisa, tutapata kwamba mwisho wa kufunga mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ulikuwa ni mwaka wa 10 wa Hijra. Kwa hiyo kutoka mwaka wa pili mpaka wa 10, nenda ukahesabu mwenyewe, kuanzia ya pili mpaka ya 10 ni Ramadhani 9, na ya 11 mtume akafariki. Kwa kuwa Ramadhani imeletwa mwaka wa pili wa Hijra, Ramadhani ilipofika tu na ikafika ile funga ya siku ya 17, bimaana ndani ya 10 la pili lilitokea tukio kubwa kabisa, tukio ambalo binafsi ninaweza nikaliita ya kuwa tukio hilo ndio vita kuu ya kwanza ya dunia, ambapo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikiwa ni mwaka wa pili wa Hijra, sawa kabisa na Ramadhani ya kwanza, ina maana mwaka wa kwanza wa funga, Ramadhani ya 17, chungu cha 17, sanjari kabisa na tarehe 13 mwezi wa 3 mwaka 624, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliingia katika vita nzito sana, vita kubwa kabisa, haijapatapo kutokea vita hivyo. Na naapa kwa yule aliyemtuma Mtume Muhammad kwa haki, binafsi Nuruddin Kishk, ninaamini ya kuwa vita hivyo ndio vita nambari moja kwa ukubwa tangia dunia imeumbwa. Kwa nini? Ni vita vya Badri, ndugu zangu. Vita vya Badri vilitokea Ramadhani ya kwanza, ikiwa ni chungu cha 17, Mtume Muhammad akiwa ana wanajeshi 313 tu. Upande wa maadui zake walikuwa na wanajeshi 1000. Mtume Muhammad wanajeshi wake watatu wanashea katika farasi moja, maadui zake kila mmoja ana farasi wake na ana ngamia wake. Kubwa zaidi walipokutana katika viwanja vya Badri, Mtume Muhammad tahamaki, anamuona Iblis, kubwa la mashaitani, kubwa la majini. Iblis ndio baba lao, ndio kubwa lao. Iblis alikuwa ni mkubwa, Allah amempa pawa kubwa sana. Iblisi anashuka na majini 1000 yakiunga mkono upande wa maadui wa Mtume Muhammad. Sasa binadamu wako 1000, majini wako 1000 wamekaa upande wa washirikina. Mtume Muhammad ana watu 313 tu. Alipoona hali hiyo akanyanyua mikono mbinguni, aliomba sana na akalia sana, na Allah akajibu ombi lake katika Suratul Anfal kuanzia aya nambari 9, 10, 11. Kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri? Allah naye akateremsha malaika 1000 wakiongozwa na bingwa wao, balozi wa mitume na manabii, jemedali wao, komando wa Allah, malaika mkubwa kuliko malaika wote, mwenye mbawa 600, naye si mwingine ni Jibril alayhi salam. Waislamu, Nikaona vita vya Badri sitoipa haki yake nikiizungumza Ijumaa moja katika msikiti huu wa Mtambani. Nimewaonjesha kidogo tu, lakini tutapanga na imam, tutakuja kuzungumzia vita vya Badri. Kiuchache inahitaji mwezi mmoja, kiuchache. Tena hapo tutai squeeze kweli kweli na kuifanya kwa ikhtisar. Sasa vita hivi na tukio hili la kihistoria lililotokea Ramadhani ya 17, na Ramadhani ya 17 ni kesho kutwa tu hapa Jumapili, nikaona sitoipa haki yake kwa sababu sira ina mazingatio na ibra kubwa sana kwetu sisi. Kwa hivyo mtanisameh kwa kubadilisha anwani ya mada, na sikusema haya machache, machache ila ni kuwatia ham na kuwatia tahfiz na tashjii, ili siku tukitangaza muje kwa wingi insha Arrahman. Namwomba Rahman aliyeteremsha Quran anipe umri mimi na nyinyi, na tupe siha njema na nguvu na ikhlas, ili tuweze kukumbushana na kusukuma gurudumu la Uislamu mbele kwa mbele. Kwa hivyo anwani ya khutba yangu baada ya kubadilika, anwani inasema kisa cha sahaba aliyemuingilia mke wake mchana kweupe kabisa mwa Ramadhan. Kisa cha sahaba aliyemuingilia mke wake mchana wa Ramadhan. Hii hadithi ni sahihi kabisa. Wa hadha alhadithu hadithun sahihun sarihun kashamsi fi rabi'ati an-nahar. Hadithi hii ni sahihi kabisa na hadithi iko wazi kabisa kama uwazi wa jua pindi unapokuwa katikati ya mchana. Ndugu zangu, hadithi hii ameipokea al-Imamu al-Bukhari katika sahihi yake kwa nambari 6709, na ameipokea al-Imamu Muslim kwa sahihi yake kwa nambari 1111, na ameipokea al-Imamu Abu Dawud katika sahihi yake kwa nambari 2390, na ameipokea al-Imamu Tirmidhi katika jamii yake kwa nambari 724, na ameipokea al-Imamu An-Nasai katika ambaye ameongoza kwa kuhifadhi na kupokea hadithi za Mtume. Wanawachuoni wa hadithi wanasema yeye ndiye miongoni mwa wanaoongoza kwa kuhifadhi na kupokea ahadithi za Mtume Muhammad. Amehifadhi zaidi ya hadithi 5,000 kichwani mwake zikiwa fresh kabisa kutoka katika kinywa kitukufu, kinywa kitakatifu, kinywa kisichojua longolongo wala uongo wala uzushi, kinywa cha Mtume Muhammad. Sahaba huyu Waislamu wengi tunamjua kwa jina la Abu Huraira, ni nickname yake. Jina lake mwanawachuoni Ibn Abdil Barr anasema wanawachuoni wameikhtilafiana juu ya kauli 40 juu ya jina lake sahihi, lakini kauli yenye nguvu jina lake sahihi anaitwa Abdurrahman Ibn Sakhar Ad-Dausi At-Tamimi Al-Yamani, mwenye asili ya Yemen na kabila ya Tamimi, na matamimi tunao hata hapa Tanzania. Ndugu zangu, Abu Huraira anatueleza, Abu Huraira anatusimulia wakiwa katika majlis ya Bwana Mtume Muhammad, wakiwa katika hadhara ya Mtume Muhammad, wakiwa katika kikazi cha Mtume Muhammad, wakiwa katika kikao pamoja na Mtume Muhammad, akiwaongoza miongozo mbalimbali, akiwafundisha mafundisho mbalimbali, akiwafaidisha faida mbalimbali. Akasema tahamaki jaa rajulun, tahamaki akatuvamia mtu katika kikazi kile tukiwa na Mtume Muhammad. Mtu yule alipoingia tu katika eneo lile hakusalimia, Bisha hodi, hakupiga hodi, presha yake iko juu, mapigo ya moyo wake yapo juu, jasho zinamtoka, uso wake umebadilika, macho yake yamebadilika, vumbi amempiga. Akasimama na akakatisha hadithi ya Mtume na kile kikao. Hakujali protokali za kikao, hakujali adabu za kikao, hakujali hata hapa yupo Mtume niingie kwa salamu kisha nikae niketi kidogo nimnongoneze Mtume juu ya tatizo langu. Lakini kutokana na janga lililompata, kutokana na balaa alilolifanya mchana wa Ramadhan, alipofika tu hakukaa kabisa, kasimama wima kama wima wa nguzo iliyopo mbele yangu, akasema ya Rasulallah, halaktu halaktu, ewe Mtume wa Allah, mimi nimeangamia, nimeangamia, nimekuja kwako, naomba uniokoe na maangamizi niliyoyapata. Angalia Mtume, mwanawachuoni Muhammad ibn Salih al-Uthaymin, sahibu al-usul, bingwa katika masala ya usul, bingwa katika masala ya sheria, mwanawachuoni ambaye binafsi katika masala ya sheria napenda sana kusoma vitabu vyake na kumwegemea. Katika kitabu chake cha Fathu Dhil Jalali wal Ikram, wakati anafafanua hadithi hii anasema wanawachuoni wametunga vitabu na wametoa faida 1100 zinazotokana na hadithi hii ya huyu sahaba aliyemwingilia mkewe mchana wa Ramadhan. Faida 1100 zimeweza kupatikana juu ya kadhia nzima, picha nzima, tukio zima la sahaba huyu aliyemwingilia mkewe mchana wa Ramadhan, na akaja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumtaka msaada kwa namna moja ama nyingine. Ndugu zangu, aliposema hayo aliyoyasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, hakuna mwanadamu duniani mstaarabu kuliko Mtume Muhammad. Hakuna mwenye hikma na busara kuliko Mtume Muhammad. Hakuna mwenye upendo kuliko Mtume Muhammad. Hakuna mwenye kujua heshima za watu kuliko Mtume Muhammad. Hajapatapo kumzodoa mtu maisha yake, hajapatapo kumshushua mtu maisha yake, hajapatapo kumfedhehesha mtu maisha yake, hajapatapo kumuumbua mtu maisha yake. Mtume Muhammad, nani kama Mtume Muhammad? Walidhalika amestahiki kuwa khairu khalqillah, kiumbe bora nambari moja katika viumbe wa Allah. Sallu alayhi. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik alayhi. Leo ingelikuwa mimi au wewe kwenye kikazi chako, katika kaya yako, katika himaya yako, mna mazungumzo, mko serious, anaingilia mtu kati tu, ungemwambia bwana, tusalimiane Sheikh, tusalimiane kwanza. Assalam kabla alkalam, salamu kabla mazungumzo. Mimi sikukufundisha hivi. Utovu wa nidhamu huu, unaingia tu bila kupiga hodi. Qur'ani inasema pigeni hodi, alafu salamu kusalimia. Mtume hakufanya hivyo. Mtume amejua kwamba huyu kashapagawa, na anayepagawa Mtume alikuwa naye bega kwa bega ili aweze kumtuliza. Huyo ndio Mtume Muhammad. Hakumwambia kaa basi chini, pumzika kidogo, shusha presha, la tatapapar, usiwe na papar. Hakumwambia. Ghafla akiwa amesimama hivyo hivyo akamwambia wama ahlakaka, kipi kimekuangamiza? Kulikoni? Kuna nini kwani? Kalipokea naye kana kwamba sahaba ahisi kwamba hilo tatizo si la kwako peke yako, hata mimi tayari niko tayari kukusaidia. Wama ahlakaka, kipi kimekuangamiza? Nini tena sahaba wangu? Kulikoni mwanafunzi wangu? Balaa gani lililokukuta? Kipi kilichokuangamiza? Sahaba yule hakumung'unya ndugu zangu, hakutafuna maneno ndugu zangu, kwa sababu tayari ana balaa, janga limekwisha mwangukia. Akasema waqa'tu ala imraati fi Ramadan, ya Rasulullah, funga imenishinda, Uislamu umenishinda, imani imenishinda, ya Rasulullah, mchana huu kweupe nimemwingilia mke wangu. Na kasimama, kukaa hataki. Ndio kawaida ya watu wakichanganyikiwa, hajui pengine hata anayoyafanya.
Waislamu, leo ingelikuwa mashekhe wa zama hizi, mimi au wewe, ambao ulinganiaji wetu kwa asilimia kubwa unakwenda kinyume kabisa na alivyokuwa mtume wetu Muhammad. Majibu ya Dar es Salaam angeambiwa sasa mimi nifanyeje? Kama umeangamia si shauri lako. Sasa wewe hujui kwamba hilo ni kosa, unajifanya rijali sana wewe. Sasa kwa kuendekeza endekeza ya mambo yako ndo ushashakula kwako. Misuto, angesutwa mtu pale. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam japo anajua ni kosa limekatazwa ndani ya Qur'ani na Sunna, wana wachuoni wanasema kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna, tendo la ndoa la halali, sikwambii zinaa ndugu yangu, ndani ya mchana wa Ramadhan ni dhambi nzito, ni kosa la jinai, tena ni habari kubwa kabisa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ushahidi wa hilo utaona sheria imeweka kafara, kifutio cha kosa lile. Na ukiona kafara, kifutio cha kosa ni kikubwa kiasi hicho, ujue ya kuwa hilo jambo ni baya mno kulifanya ndani ya mchana wa Ramadhan. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumwambia haya, ilikuwaje, nani kaanza, yeye wewe? Hakutaka kujua hili wala lile. Ndivyo alivyokuwa Mtume Muhammad, akimwendea mtu, akimpelekea kesi yake, kadhia yake, akihitaji suluhisho kutoka kwake, fatwa kutoka kwake, akishaelewa hapekinyui pekonyui mengine, anapenda tukustiki na mada ile iliyo mbele yake. Kisha Mtume haraka kabisa, na maswahaba wamekodoa macho yao. Abu Huraira anasema tunamtazama tu namna alivyochanganyikiwa na hakai zaidi ya takriban madakika na masaa, akasimama tu. Na Mtume anasema tumemshangaa Mtume alivyo respond haraka sana, alivyokuwa tayari kumsaidia, utadhani kana kwamba subhanallah. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuona hayo hakumshushua, hakumzodoa, hakumwambia imekula kwako, unajifanya kidume kuliko hata mimi wewe, kwa kuendekeza endekeza hayo amekula kwako, funga una na kulipa uwezi kulipa hiyo siku hata ukifunga mwaka mzima. Hakuwa mwenye kuvunja watu moyo, anajua ya kuwa kullu ibni adama khata, kila mwana wa Adam ni mwingi wa kukosea, wa khairul khata'ina tawwabun, na wakosaji bora ni wale wenye kutubia na kurejea kwa Allah. Mtume Muhammad akaingia moja kwa moja ndani ya suluhisho, akamwambia hal tajidu ma ta'tiqu raqaba, je, unamiliki mali ya kwenda kumnunua mtumwa kisha umwache huru kwa ajili ya Allah, ili ipate kuwa kifutio cha kosa la jinai ulilolifanya mchana huu wa Ramadhan? Allahu akbar! Yani kutenda tendo la ndoa la halali, sikwambii wazinifu wanaozini mchana wa Ramadhan na wengine wanaodhania kuwa Ramadhani ni mchana, usiku mambo yetu yale kama kawa. Lakini kumbukeni ya kuwa katika Ramadhani usiku una utukufu pengine kuliko hata mchana. Kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kila usiku unapoingia Allah huacha huru moto na huacha waja wake huru na moto. Walillahi utaqa'u minan nari wadhalika fi kulli laila. Na Allah hutoa msamaha, na Allah huacha huru moto, huacha huru waja wake mbalimbali kutokana na moto kila usiku wa Ramadhan. Yani watu wanapoachwa huru na moto, wewe unavunja tena jungu, mirungi unakula usiku, sigara unavuta usiku, demu wako unamwita usiku, kila kitu unafanya usiku, ikiwa unaamini eti funga ni mchana, kumbe umesahau ya kuwa usiku Ina habari nzito kuliko hata mchana, hata usiku wa cheo ni ulikuwa ni usiku, hata Qur'ani imeteremshwa usiku. Na kwa hadithi sahihi ya Bwana Mtume Muhammad, thuluthi ya mwisho ya usiku ikifika, bingwa wa mabingwa aliyenyanyua mbingu saba pasi na nguzo Allah huteremka kutoka juu ya arshi yake mpaka katika mbingu ya dunia na kuwauliza watu, nani mwenye njaa nimsaidie, nani mwenye kiu nimpe maji, nani aliyekosa mavazi nimvishe, nani mwenye maradhi nimponye, nani mwenye haja nimsaidie. Thuluthi ya mwisho ya usiku Mola wako anateremka kutoka juu ya arshi yake mpaka katika mbingu ya dunia, na wewe mambo yako unayafanya usiku. Niambie sasa, naamini message sent kwa wale wanaoamini usiku hamna tatizo. Waislamu, Mtume anamwambia unaweza kuacha huru mtumwa. Yani wakati huo ili uweze kumnunua mtumwa na uweze kummiliki lazima kidogo uwe na pesa. Nenda sokoni kamnunue mtumwa kisha umwache huru kwa ajili ya Allah, hapo itakuwa umesamehewa kosa lako. Sahaba yule akasema, la, hapana, sina uwezo, sina mbuni, ewe Mtume wa Allah, sina hata shilingi wala sumni ya kwenda kumnunua mtumwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam hakutaka hata kujadili, akaenda katika suluhisho nambari mbili, akaenda katika plani ya pili, akaenda katika option ya pili, akamwambia wa hal tastati'u an tasuma shahraini mutatabi'aini, je, waweza kufunga miezi miwili mfululizo? Kipi kilichotokea? Yapi yaliyojiri? Kwa kuwa hakuwa na pesa ya kwenda kumnunua mtumwa ili amwache huru kwa ajili ya Allah ili apate kusamehewa kosa alilolifanya mchana wa Ramadhan. Mtume anatambuka, Mtume anakwenda anachukua hatua ya pili, anaenda step ya pili, anamtafutia suluhisho la pili, anamtafutia hal ya pili, anamwambia je, waweza kufunga miezi miwili mfululizo ili pate kuwa kifutio cha kosa la jinai ulilolifanya mchana wa Ramadhani? Kipi kilichotokea? Yapi yaliyojiri na kipi alichokijibu na ni yapi? Ndugu Muislam, aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruh. Ndugu zangu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akaenda step ya pili ili kumtatulia tatizo sahaba wake. Anamwambia wa hal tastati'u an tasuma shahraini mutatabi'aini, na je, una uwezo wa kufunga miezi miwili mfululizo ili Allah akusameh juu ya kosa ulilolifanya mchana wa Ramadhani? Sahaba huyu kipi alichokisema? Kipi kilichotokea? Yapi yaliyojiri na kipi alichokijibu? Msimamo wake ni ule ule, kasimama wima, kukaa hataki, anasema la, hapana. Katika riwaya aliyoipokea Imam Ibn Majah kwa nambari 1690, 1690, katika riwaya aliyoipokea Imam Ibn Majah na akaisahihisha al-Imam Al-Albani rahimahullah. Sahaba huyu mwenyewe anaelezea upande wa riwaya nyingine, anasema kuntu mra'an astakthiru minan nisa la ara rajulan kana yusibu min dhalika mimma usib, mimi nilikuwa mwanaume mwenye kupenda sana kufanya jimai, lakini jimai ya halali, sio jimai hii ya kufanya zinaa. Na kama mwezi mmoja uliopita nilipata kuona clip. Unajua dunia sasa ni social media, utake usitake utatumiwa clip na utaona. Kijana mmoja wa Kitanzania kwa appearance yake anaonyesha kama Muislamu japo usimfahamu. Anaulizwa unakula bangi? Asema hapana. Unakula unga? Akasema hapana. Unakunywa pombe? Hapana. Sasa starehe yako nini? Akasema nagonga sana. Mimi ni mademo tunagonga sana. Nikasema huyu ni maskini wa Mungu, anastahili kuhurumiwa. Zinaa ni dhambi ya pili kwa ukubwa baada ya shirki, kwa taarifa yako. Na Mtume anasema Allah yuko tayari kuwasamehe ummati wangu watakaofanya makosa Hayuko tayari kuwasameh Allah, hayuko tayari kuwasameh makosa katika umati wangu watakaotenda madhambi dhahiri shahiri wazi wazi, kisha wakajifakharisha nazo na wakayatangaza. Allah pia yuko tayari kumsameh yule aliyefanya dhambi lakini kwa kujificha. Nini tofauti ya dhahiri na siri? Anaifanya dhahiri atawaambukiza na kuwashawishi na wengine waone hili ni jambo la kawaida. Sasa sahaba huyu anasema nilikuwa napenda, starehe yangu kubwa ilikuwa mimi ni jimai, yani na mke wake wa halali. Kisha akasema falamma dakhala Ramadan, Ramadhan ilipoingia, dhahartu min imraati, nilimwita mke wangu nikamwambia mke wangu sitokuingilia mwezi mzima, na nikikuingilia ni sawa na nimemwingilia mama yangu mzazi. Yani anajua ubovu wake kwamba yeye ni mbovu, na aamue tu kuweka hicho kiapo au hiyo dhihar, ili mradi nafsi iogope aweze kustik na Ramadhan, amwabudu Allah vya kutosha. Lakini akasema fabainama hiya tuhadithuni dhata laila, siku moja usiku nikiwa naye tunabadilishana hadithi mimi na yeye, bimaana mke wake, inkashafa li minha shay'un, nikimtazama naona baadhi ya viungo vya mke wangu nikaviona. Anasema fawathabtu alaiha fawaqa'tuha, Uislamu kanishinda, uzalendo kanishinda, nikamwingilia mke wangu. Akawaita familia yake akamwambia, jamani, nisaidieni, kaka, dada, shangazi, mjomba, maami. Wakamwambia sie tukupeleke kwa Mtume hivi tukiwa na familia tunahofia huenda Allah akateremsha aya kwa tukio hili ikawa ni aibu ya familia hii mpaka kiyama, aya fulani imeteremka juu ya familia fulani, nenda peke yako. Akasema nikaenda kwa Bwana Mtume Muhammad. Sasa hapa tunaishi na riwaya ya Ibn Majah, hii ya Bukhari tumeiacha na tutairudia insha Allah, na naomba mnivumilie kuanzia viongozi mpaka waumini, kwa sababu hichi kisa raha yake tukimalize kwa siku hii ya leo, na namwomba Rahman aniwafikishe mimi pamoja na wewe. Alipofika kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, huyu huyu sahaba, na huyu sahaba alikuwa anaitwa Salama ibn Sakhar Al-Ansari. Salama ibn Sakhar Al-Ansari anasema nikaenda kwa Bwana Mtume nikamwambia nimeangamia ya Rasulullah. Akaniambia kipi kilichokuangamiza? Nikamwambia Rasulullah, pamoja na kwamba mimi ni mbovu, mimi starehe yangu kubwa ni tendo la ndoa, ni jimai ya halali. Naam, na jimai ya halali ni thawabu kubwa kabisa, kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa fi bud'i ahadikum sadaqa, wa fi bud'i ahadikum sadaqa, na mmoja wenu anapomwingilia ahli yake, mke wake, wanapata thawabu kana kwamba wametoa sadaka mbele ya Allah. Mtume aliposema haya masahaba akastuka, ya Rasulullah, ayati ahaduna shahwata, yani mmoja wetu akidhi haja zake mwenyewe, akidhi matamanio yake mwenyewe, afaidi kwa namna moja ama nyingine, na Allah muandikie thawabu kana kwamba katoa sadaka. Mtume akasema naam. Mnaonaje tendo lile lile akienda kulifanya upande wa haramu hakukidhi haja? Wakasema naam. Hakustarehe? Wakasema naam. Amepata dhambi? Hakupata dhambi? Wakasema amepata dhambi. Akasema basi ni hivyo hivyo atakayemwingilia mke wake wa halali wanapata thawabu kana kwamba wametoa sadaka. Sasa sahaba huyu kusema nilikuwa napenda sana, starehe yangu ni jimai, wala sio dhambi wala sio utovu wa nidhamu, muda wa kuwa ni jimai ya halali. Sasa akasema ya Rasulullah, kwa kuwa najijua, nilimwambia mke wangu mwezi mzima sitokukurubia, lakini jana usiku, leo mchana, wakati riwaya nyingine ni usiku, riwaya nyingine ni mchana, ya Rasulullah, uzalendo kanishinda nikamwingilia mke wangu. Mtume akamwambia anta bidhaka, ni we mwenyewe naye kujua mimi umemwingilia mke mchana huwa Ramadhani. Akasema ana bidhaka, naam, ni mimi mwenyewe. Mtume akahakikisha.
Unachokisema ni sawa? Akasema ni sawa, ni mimi mwenyewe nakiri nimetoka kufanya tendo la ndoa mchana huwa Ramadhani. Wa ha ana ya Rasulullah sabirun li hukmi llahi alayya, nimekuja mbele yako ewe mtume wa Allah, niko tayari kufanya subra kwa hukumu yoyote atakayoileta Allah juu yangu. Ndipo mtume akamwambia, unaweza kuacha huru mtumwa? Akasema, ya Rasulullah, similiki ila shingo langu tu hili, na miliki li shingo tu, kumiliki shingo la mtumwa sina, siwezi. Akamwambia, je, una uwezo wa kufunga miezi miwili mfululizo? Sikiliza maneno yake katika riwaya ya Ibn Majah. Akasema, ya Rasulullah, wa hal dakhala alayya ma dakhala min albalai illa bisawm, ewe mtume wa Allah, unaniambia je, una uwezo wa kufunga miezi miwili mfululizo? Ya Rasulullah, hivi niambie wewe mwenyewe, balaa hili lililonipata leo, janga hili lililonipata leo, kama sababu yake sio saumu ni nini? Yani Ramadhani mwezi mmoja umenishinda, miezi miwili ya Rasulullah, mimi nitayafanya hayo kila siku na nitakufuru. Sahaba anajitetea mbele ya Mtume. Mtume akaenda katika plani ya tatu au plan C au step ya tatu, akamwambia wa hal tastati'u an tut'ima 60 miskina, je, una uwezo wa kulisha maskini 60? Akasema la. Yani kila anachoambiwa anasema la. Katika faida 100,001 zinazotokana na hadithi hii, wanawachuoni wanasema yafaa kumwambia mtu unayemheshimu la, hapana. Umemwona fulani, hapana. Sio dhambi kumwambia mtu alikuzidi umri, hapana. Kwa hadithi ya sahaba huyu, Mtume anamuuliza, unaweza kuacha huru mtumwa? La, hapana. Unaweza kufunga miezi miwili mfululizo? La, hapana. Unaweza kufunga kulisha maskini 60? La, hapana. Ningekuwa mimi na wewe mashehe wa Dar es Salaam, majiji la gharama, ungeingiza mkono mfukoni, msaada wangu umeishia hapo. Wewe, tuna lugha zetu sio nzuri, wewe ni zigo la kinyesi, ubebeki. Nakuuliza, nataka nikusaidie, nenda kamnunue mtumwa umwache huru ili usamehewe. Umesema una uwezo. Nakwambia funga miezi miwili mfululizo. Unaniambia Rasulullah, balaa hili limenikuta kwa sababu ya Ramadhan na mimi ni mbovu, bila kufanya hili tendo kila siku siwezi kulala, nitarudia tena ndani ya miezi miwili. Nakwambia tena suluhisho la tatu, kawakusanye maskini 60 walishe chakula. Unasema uwezi. Msaada wangu baba umeishia hapa baba. Mtume akusema msaada wangu umeishia hapa. Mtume akavuta pumzi kidogo, ndugu zangu, ikiwa na maana kwamba hizi ndo hukumu za kisheria, na hukumu hizi za kisheria zinatakikana zifuatane. Kwanza, kamtafute mtumwa, kama hayupo ndo uende nambari 2 ya kufunga miezi miwili mfululizo. Huwezi, na Allah anashuhudia huwezi, labda afya yako, labda hiki na kile, kalishe maskini 60 kwa mpangilio kama Mtume alivyokuwa akimpangilia sahaba yule. Mtume sasa, kwa kuwa sheria aliyopewa ni haya mambo, moja kati ya haya matatu, bi maana mtumwa kuachwa huru, kufunga miezi miwili mfululizo, au kulisha maskini 60, na vyote huyo haviwezi. Mtume akapumua kidogo, ndugu zangu, anafikiria sasa nifanyeje? Bado Mtume anaumiza kichwa, amuokoaje sahaba wake, amuokoeje sahaba wake? Ingekuwa mimi shehe, mashehe tuko wengi, umekosa kwangu, nenda kwa imamu wa Mtambani, au sio? Waislamu, Mtume hakusema maneno hayo. Mtume akafikiria kwamba jana usiku aliletewa mzigo wa tende, debe la tende. Fautiya an-nabiyyu sallallahu alayhi wasallam bi'araqin fihi tamrun, Mtume akaagiza lile debe la tende, fuko la tende aletewe. Akaletewa ile tende zake mwenyewe, kisha akampa yule sahaba, akamwambia idhhab fatasaddaq bihadha, chukua hizi tende, nenda katoe sadaka kwa mafukara na masakini wa hapa Madina. Sahaba huyu aliketi pale baada ya Mtume kumuuliza Unaweza kulisha maskini 60? Aliposema hapana na akaona Mtume anavuta pumzi, ndipo yeye akaketi pale pembezoni mwa Mtume. Wanawachuoni wanasema alimbana Mtume, alimkaba Mtume, kwamba kama vile kauli mbiu yake inasema hapa, sitoki mpaka unisaidie, wewe ndio Mtume wa Mungu. Ndugu zangu, nitumie mukhtasari tu kwa haraka haraka tumalizie khutba yetu hii. Alipoambiwa chukua hizi tende nenda kazitoe kwa mafukara na masakini wa Madina, sahaba huyu, kumbuka, presha zishashuka, pumzi zimerudi vizuri, mapigo ya moyo yamekaa vizuri, majasho yamekauka, vumbi zimepungua, akaketi chini pembezoni mwa Bwana Mtume Muhammad. Alipopewa zile tende, sahaba yule akaanza kusema maneno haya yafuatayo yaliyomfanya Mtume acheke mpaka jino lake lionekane. Akasema, a'ala afqara minna, tende hizi niende nikazitoe sadaka juu ya nani? Hivi wewe Mtume mwenyewe unajua ni kiongozi wetu, kuna fukara kuliko mie? Kuna maskini hapa Madina kuliko mie? Kisha akakokoteza msimamo wake, akakokoteza maneno yake, akasema fama baina labataiha ahlu baitin ahwaju ilaihi minna, ninakuapia ewe Mtume wa Allah ya kwamba nyumba hizi zilizopo Madina zilizozungukwa na majabali haya ya Madina, hakuna nyumba taabani, hakuna nyumba pangu pakavutia mchuzi kama nyumba yangu mimi. Sasa niambie kisheria, tende hizi nizichukue mie au nikawape wengine? Ndipo Mtume sallallahu alayhi wasallam, fadhahika an-nabiy sallallahu alayhi wasallam hatta badat anyabuhu, alicheka mpaka jino lake la nne, ndugu zangu, limeonekana. Kipi kilichomchekesha? Wanawachuoni katika faida 1100 wakasema akikumbuka namna alivyokuja na presha juu, wahka, fadhaa kubwa, macho yamemtoka, pumzi anapumua juu kwa juu, presha iko juu, mapigo ya moyo yako juu, majasho yanamtoka, hakusalimia, hakubisha hodi, anaongea kasimama tu, damu yake bado inachemka. Huyo kasahau alikotoka, kasahau kila kitu. Baada ya kupata msaada wa Mtume anaanza kukodolea macho tende alizompa Mtume Muhammad. Angalieni mwalimu wa walimu, profesa wa maprofesa, daktari wa madaktari, bingwa wa mabingwa, msomi wa wasomi, raisi wa maraisi, Mtume wetu Muhammad. Ingekuwa mimi nawe tungesema kumbe hayo ndio uliyoyataka, huna lolote, kumbe shida yako ilikuwa tende. Ndugu zangu, ondoka na maneno haya, Mtume hajawahi kumuumbua Muislamu. Wallahi, hata akimwona mtu kafanya makosa, kaoteshwa jana swahaba fulani kafanya kitu fulani, kaletewa wahi, wallahi hamtaji kwa jina mimbarini. Anasema fama balu aqwamin yafaluna kadha wa kadha, wana nini wanaofanya kadha wa kadha, hataji majina watu. Nani kama Mtume Muhammad? Hakumuumbua, alicheka kwamba mwanadamu bwana, yani dakika chache tu baada ya shida kuisha kashajisahau, si yeye alikuwa na wahka. Kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri? Akamwambia idhhab wa at'imhu li ahlika, nenda bwana, nenda chukua hizo tende mkale wewe na familia yako. Sadaka yenyewe pia imemrudia yeye na tatizo lake limetatuka, kosa kasameheka, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuasa kwa mambo kadhaa wa kadhaa yaliyo mengi kabisa. Kwa ndugu zangu, sina uwezo wa kunukuu faida zote 1100, manake tutakesha kweli kweli hapa, ambazo wanawachuoni wetu watukufu kabisa wa Kiislam wamepata kutuelezea. Mimi niseme tu kwa kumalizia, ndugu zangu Waislamu, sisi tumependelewa. Sisi tumependelewa. Narudia tena kwa msisitizo, sisi Waislamu wa zama hizi tumependelewa. Ilipoanza kupitia Mtume Muhammad, Uislamu haujaanza kwa Mtume Muhammad, ulianza kwa Nabii Adam. Mtume Muhammad alikuja kumalizia lile tofali katika ile nyumba nzuri kama alivyosema yeye, Lakini sheria kama sheria, kila mmoja alikuwa na sheria zake, walikuwa wanatofautiana katika sheria, kila mmoja na sheria zake. Likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, kila mmoja katika nyinyi tumemjalia sheria zake na njia zake. Alimamu Ibn Kathir katika juzuu yake ya kwanza Tafsirul Qur'ani al-Azim, ukurasa wa tafsiri ya aya nambari 187, anatuambia funga ilipoletwa, masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam waliambiwa wakiswali swala ya Isha tu, stop kula, kunywa na kumwingilia mke. Tabu kweli kweli walipata. Mimi na wewe shekhe tuna muda wa kujiachia, tena tunajimwaga kweli kweli, tena tunauliza mpaka maswali magumu. Shehe, hivi inafaa kumfuturia mke badala ya kufuturia tende au maji? Tunajigamba, tunajinafasi. Ndio maswali yetu haya katika kipindi cha Ramadhani. Maswahaba kisha swali Isha tu, assalamu alaikum, salamu, Isha imeisha, stop, usimguse mke, hakuna kula wala kunywa. Ramadhani ilikuwa ngumu kwao. Walidhalika Allah kateremsha aya nambari 187 akasema, uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum, mmehalalishiwa usiku wa funga kukutana na wake zenu. Hunna libasun lakum, wao ni vazi kwenu. Wa antum libasun lahun, na wao na nyinyi pia ni vazi kwao. Alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum. Allah anajua wazi ya kuwa mlikuwa mkifanya khiana kuzipunja nafsi zenu na kuzifanyia khiana. Allah amewasameh makosa yenu. Yani Umar ibn Khattab uzalendo ukamshinda baada ule muda kuzuiliwa, stop, hakuna kumwingilia mke. Umar ibn Khattab radhiyallahu ta'ala anhu ardah, na sahaba Qais ibn Sarima, Uislamu kawashinda wakawaingilia wake zao. Wakati gani? Sio mchana, baada ya Isha. Baada ya Isha pia ilikuwa ni tatizo kufanya. Sasa akasema Umar akafunga safari kwa Mtume na sahaba Qais, ya Rasulullah, sasa magharibi, Isha, mambo stop, tarawih hapa haiwezi kupanda, tahajudi hazipandi, qiyamu leili ngumu, ya Rasulullah. Ndipo aya ikateremka 187 katika sura ya pili Al-Baqara. Ibn Kathir anasema mwanzoni mwafunga walikatazwa hilo ndugu zangu, lakini Allah akasema falana bashiruhun, hivi sasa ruhusa waingilieni wake zenu usiku kwa kujiachia mpaka pale adhana alfajiri ya ukweli utakapoingia. Sasa mimi na wewe tuna usiku mrefu sana, mchana wa nini? Mimi na wewe tuna haki ya kumshukuru Allah ndugu zangu kwa kipindi chote hicho alichotujalia Mola wetu, bimaana ya kuwa mwezi masaa 12 kuanzia magharibi mpaka alfajiri ya ukweli. Wenzetu walipata tabu sana, na tabu yao na malalamiko yao yakapelekea wakapewa ruhusa kufanya usiku tendo la ndoa na sio mchana. Nataka nihitimishe khutba yangu kwa kusema ya kuwa ikiwa tumekwisha fahamu ya kuwa kumwingilia mke mchana wa Ramadhani ni kosa kubwa sana, tena kosa la jinai, tena ili upate kusamehewa kosa hilo, kafara yake, kifutio chake cha dhambi hilo, kwanza umtafute mtumwa, umwache huru, umnunue kwa pesa zako kwa gharama zozote, kisha umwache huru. Tanzania ikiwa hakuna mtumwa, tunakwenda hatua ya pili, funga miezi miwili mfululizo. Afya yako ni mgogoro, haukuruhusu na Allah shahidi juu ya hilo. Kakusanye maskini 60 walishe kwa mpigo moja, mlo moja, wala sio kulisha siku zote. Je, kumbusu mke mchana wa Ramadhani inaruhusiwa? Bibi Aisha katika hadithi aliyoipokea Alimamu al-Bukhari kwa nambari 1927 na Alimamu Muslim kwa nambari 1106 anasema Bibi Aisha, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yuqabbilu wa huwa saim, alikuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akiwakiss, akiwabusu wake zake hali ya kuwa amefunga mchana kwa upe wa Ramadhani.
Bali Mtume alikuwa anaenda mbali, wayubashiru wa huwa saim, si kubusu tu, bali alikuwa hata akiwapapasa na kuwachezea wake zake hali ya kuwa amefunga. Kisha Bibi Aisha akakokoteza, akasisitiza, akapiga maneno haya kwa herufi kubwa, akasema, lakini tofauti baina yenu na Bwana Mtume Muhammad, walakinahu amlakukum liirbihi, hakuna jemedali kama Mtume Muhammad, hakuna rijali kama Mtume Muhammad, hakuna mwanaume aliyekamilika kama Mtume Muhammad, hakuna kidume kama Mtume Muhammad. Kubusu kule na kupapasa kule kulikuwa hakumpelekei yeye kufika mbali. Alikuwa na uwezo wa kushika na kuzuia kiungo chake. Na kama yupo mtu ambaye anaweza kumbusu mke wake mchana Ramadhan na asisikie matamanio na akafikia kutenda tendo la ndoa, anaruhusiwa kumbusu. Hata kumpapasa unaruhusiwa kwa sharti. Ikiwa wajijua mwenzangu mie tia maji tia maji, kitendo cha kupiga busu tu hujaanza hata tendo la ndoa, unaweza kajikuta hata manii zenyewe zishakutoka. Shekhe, mweke mtoto wa watu mashariki, wewe kaa magharibi, vumilia usiku, fanya subra hadi usiku, usiku uko karibu mno. Na ikitokea kwenye kumpapasa kumbusu ukatokwa na manii, ujue ya kuwa funga yako imeharibika, lakini hautohukumiwa sawa na aliyemwingilia mke mchana wa Ramadhani. Umepata dhambi, leta toba ya hali ya juu, istighfari ya hali ya juu, na funga ile imeharibika, na ile siku jizuie, usile usinywe Ramadhani, kisha uje kulipia siku hiyo. Ndugu zangu, nataka nihitimishe kwa pointi kuu mbili. Ya kusemwa ni mengi, lakini ni Ramadhani, lakini pia khutba muda wake haipendezi sana ukawa mrefu sana. Al-Imam Abu Daud, nukta ya kwanza katika hizi mbili, Al-Imam Abu Daud amepokea hadithi kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba alipata kuja mtu mmoja kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jaa rajulun ila an-nabiy wasta'dhanahu fi at-taqbil fa'adhina lahu. Mtu mmoja alikuja kwa Bwana Mtume siku moja akamwambia Rasulullah, mimi nimeoa hivi karibuni tu, mwezi mmoja, honeymoon haijaisha, nimeingia ndani ya Ramadhani. Nikimtazama mwenzangu mchana naona anameremeta, mashallah, naweza kumbusu? Mtume akamwambia mbusu. Kesho yake kaja mwingine anasema maneno hayo hayo, naweza kumbusu? Akamwambia usimbusu. Masahaba akasema, Rasulullah, nafsu sual lakin aljawab yakhtalif. Swali hilo hilo umeulizwa jana, umemjibu busu, huyu umemkatalia. Mtume akasema yule wa jana ni mzee, damu yake imepoa, huyu wa leo ni kijana, damu yake imechemka. Hivi ndivyo ilivyo ndugu zangu. Kwa hiyo tuchunge sana funga zetu. Nataka nihitimishe kwa swali ambalo tunaulizwa sana mara kwa mara. Mke na mume waliosafiri mchana wa Ramadhan kutoka Dar es Salaam kuelekea Mwanza kwa basi, takriban wanatembea masaa zaidi ya 10 au 20, wakaamua kuchukua ruhusa ya Allah kula mchana wa Ramadhan. Katika aya nambari 184 Allah amewaruhusu wagonjwa na wasafiri kula mchana wa Ramadhan. Katika kupumzika kwao transit, wakachukua guest house au hotel, kisha wakaamua kutenda tendo la ndoa la halali mchana wa Ramadhani, kwa sababu hawakufunga na kwa sababu wako usafarini na kwa sababu wamechukua ruhusa ya Allah. Na Mtume anasema inna Allaha yuhibbu an yu'ta rukhasa, hakika ya Allah anapenda akitoa ruhusa, akitoa ofa kwa waja wake waizitumie ipasavyo. Je, mke na mume wakitenda tendo la ndoa la halali mchana wa Ramadhan wakiwa wasafiri, wanapata dhambi au hawapati dhambi? Je, wamekosea au hawajakosea? Jawabu bila ya wasiwasi ndugu zangu, hawapati dhambi wala hawajakosea. Na wale wanaosema inakuwaje jamani, mwezi wa haki huu jamani, angalau staha jamani, staha. Tutakuulizeni maswali makuu mawili. Kwani lile tendo dhambi? Kwani hujawahi kusikia hadithi ya Mtume, wa fi bud'i ahadikum sadaqa, katika kutenda mmoja wenu tendo la ndoa la halali na mkewe anapata thawabu kana kwamba ametoa sadaka. Lakini mwisho, msafiri hajakatazwa kutenda Tendo la ndoa, yani msafiri katika vitu alivyoruhusiwa ni vile vyote alivyokatazwa akiwa sio msafiri. Ikiwa wakubali msafiri anaweza kula, ikiwa wakubali msafiri anaweza kunywa, una dalili gani ya kumzuia msafiri ana mkewe wasitende tendo la ndoa la halali? Kwa hivyo ndugu zangu, mke na mume wakiwa wasafiri, kama ambavyo wameruhusiwa kula na wakaruhusiwa kunywa, wanaweza kutenda tendo la ndoa la halali mchana wa Ramadhan, wasipate dhambi, bali wakapata thawabu. Wa fi bud'i ahadikum sadaqa, na katika kuingilia kwa mmoja wenu mke wake anapata sadaqa. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suman aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma taqabbal minna salatana wa siyamana wa taqabbal minna qiyamana. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka anta at-tawwabur rahim. Rabbi zidna ilman wa alhiqna fahma. Allahumma ij'al a'malana khalisan liwajhika wa laysa li ahadin fihi shay'a. Allahumma ruddana ilayka raddan jamila wa ruddana ila kitabika wa sunnati nabiyyika raddan jamila. Allahumma ihdina wahdi bina. Allahumma ya rabbal kaun ويا خالق الكون ويا مدبر الكون ويا منشئ الكون، ارفع عنا الكورونا، ارفع عنا الكورونا، ارفع عنا الكورونا. إن كورونا خلقا من خلقك وأنت خالقنا. يا رب الكون ارفع عنا الكورونا، ويا خالق الكون ارفع عنا الكورونا، ويا مدبر الكون ارفع عنا الكورونا، ويا منشئ الكون ارفع عنا الكورونا. اللهم جملنا بالعافية والسلامة، وحققنا بالتقوى والاستقامة، وأعذنا من موجبات الندامة. اللهم إننا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في ديننا ودنيانا وآخرتنا. اللهم إننا نعوذ بك من البرص، ونعوذ بك من الجنون، ونعوذ بك من الجذام، ونعوذ بك من سيء الأسقام. يا رحمن، يا من علم القرآن، نعوذ بك من سيء الأسقام، نعوذ بك من سيء الأسقام برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبيك وعبدك ورسولك وحبيبك.